Ni Jumamosi nyingine tena ya Aprili 1 mwaka 2023. Karibu tena tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani, lakini kubwa zaidi ambalo nimekuandalia ewe mtazamaji wa Mtika Sport ambaye unafuatilia matukio ya kimichezo hapa ni juu ya taarifa kutoka klabu ya Simba juu ya ratiba ya michezo yao ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali pamoja na Ligi Kuu na Azam Sports Confederation Cup ambapo itafanyika hapa nchini. Ikumbukwe Simba Sports Club ilikuwa ikishiriki michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi ambapo mchezo wa mwisho ulimalizika kwa siku ya jana kwa Simba kukubali kupoteza kwa jumla ya bao 3-1 mbele ya Raja Casablanca katika uwanja wa Stade Mohamed wa tano kule nchini Morocco, jambo ambalo kidogo angalau limleta matumaini kwa sababu watu wengi walikuwa na hofu kwamba mnyama angeenda kupoteza kwa fedheha kubwa baada ya mchezo wa awali hapa nyumbani kushuhudia mnyama akipoteza kwa bao 3-0 mbele ya Raja Casablanca, lakini akajitahidi akapambana mbele ya Vipers, akaja akashusha kipigo heavy kwa Horoya akafuzu robo final. Lakini siku ya jana akajaribu kuchanga karata zake vizuri, kucheza kwa confidence, angalau basi akaweza kupata alama moja na kuzuia ile dhoruba ya kupigwa magoli mengi. Timu hiyo wakati wote itaanza safari ya kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya michezo mikubwa ambayo itafanyika mwezi huu wa 4. Kwa mchezo wa kwanza ambao utafanyika katika mwezi wa 4 mwaka huu itakuwa ni kati ya Simba dhidi ya EF utakaofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako huu ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup AFC, ambapo Young Africans utakumbuka ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo akipata taji hilo kule mkoani Arusha mwaka jana dhidi ya Coastal Union Mangushi. Tarehe 10 mwezi Aprili mwaka 2023 Simba atakwenda kule mkoani Mbeya katika viwanja vya Mbarali Estate kwa ajili ya kwenda kuvaana na EF wababe wa Young Africans hawa kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, nikimaanisha NBC Premier League tarehe 16 Aprili mwaka 2023. Baada tu watakuwa wakicheza mchezo wao sasa dhidi ya Young Africans, watani wao wa jadi, tukikumbuka kwamba mchezo wa awali ulimalizika katika dimba la Benjamin Mkapa kwa timu zote kupata sare ya goli 1-1, ambapo magoli yalitiwa kimiani na Stephane Aziz Ki kwa upande wa Young Africans, lakini kwa upande wa Simba goli lilitiwa kimiani na Augustine Okrah ambaye kwa sasa hajawa na wakati mzuri. Katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika quarter finals, timu ya Simba inatarajia kucheza kati ya Aprili 21 hadi 22 katika mchezo wa raundi ya kwanza, na mchezo wa raundi ya pili utakuwa ni kati ya Aprili 28 hadi 29. Na timu ambazo Simba itakutana nazo ni timu zilizomaliza katika nafasi ya kwanza katika misimamo ya makundi matatu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ni kati ya kundi A, kundi B na kundi D. Haitakutana na kundi lolote na timu yote katika kundi C. Na timu ya Simba itakutana na watu wafuatao katika draw ambayo tunatarajia kuiona siku ya Jumatano itakayofanyika katika mji wa Cairo kule nchini Misri, ambapo Simba kwa kiasi kubwa ana uwezekano wa kukutana na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Anaweza akakutana na JS Kabylie ya pale nchini Algeria, na kuna CR Belouizdad pamoja na Esperance ya Tunisia. Hao ndio vigogo wakubwa ambao nafasi kubwa zimepewa kwao kwa kushinda michezo ya kwa kumenyana na Simba katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika msimamo wa kundi B tukiuangalia kwa siku ya leo, Al Ahly anacheza na Al Hilal. Ukiangalia Al Hilal ana alama 10, ukiangalia Al Ahly ya Egypt ana alama 7. Kwa hiyo hata wakishinda hawezi kukutana na Simba kwa sababu Mamelodi Sundowns alishakaa juu yao akiwa na alama 11. Katika kundi A yupo JS Kabylie kutoka Algeria, yeye akiwa na alama 10, lakini kuna Mamelodi Sundowns hapa. Matokeo atakavyokuwa, lakini Simba atakutana na nafasi ya kwanza hapa. Nikusihi basi tuendelee kukaa hapa ili tuzidi kupeana zile taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Nikusihi endelea kukaa nasi na kutuandikia maoni yako hapo chini ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo.